Suala la ubakaji limekuwa donda sugu katika maeneo mbalimbali nchini, huku waathiriwa wengi wakikosa haki kwa kutoripoti visa hivyo kutokana na uoga na kuchelea aibu. Hata hivyo, kuna muuguzi katika hospitali moja kaunti ya Migori ambaye yuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba waathiriwa wa ubakaji wanapata haki na wahusika wanachukuliwa hatua za kisheria. Mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 34 amekuwa akifanya juhudi hizo bila malipo kando na majukumu yake ya uuguzi. Hii leo basi ndiye tunayemvisha taji la mwanamke bomba.
Naitwa Catherine Chacha Meng'anye. Mimi ni muuguzi, nafanya kazi Migori County, Kuria West Sub County, na nilianza kazi ya kusaidia watoto ambao wamebakwa miaka kama 8 iliyopita, wakati nilifanya kazi kwa zahanati ndogo Kuria West. Kisha nikapata kisa cha mtoto ambaye alikuwa amebakwa, lakini alikuwa amekaa siku nyingi zaidi bila kuenda hospitali. Kwa hivyo wakati alikuja, alikuwa amechelewa na singeweza kumsaidia, ni alikuwa anaweza tu kukumbuka. Wakati tuliuliza zaidi, tuligundua alituelezea kwamba sio yeye peke yake, ni watoto wa shule ambao walikuwa wanabakwa na mtu mmoja ambaye wanamjua, na watoto wote wakati tulifuata walikuwa watoto 11. Hilo ndio jambo linifanya nijiulize kwamba watoto wangapi wako hapa nje wanaumia na hawawezi saidika na wanafaa kusaidiwa. Watu ambao nimekuwa nikilenga kusaidia ni watoto ambao wako chini ya miaka 18. Huwa napenda kuwa sauti ya wanyonge, sauti ya watoto ambao wamebakwa, wawe wa kiume au wa kike, sababu siku hizi kuna ubakaji wa watoto ambao ni wa kiume na tumepata kuona. Huwa nataka wapate justice ambayo inatakikana, sababu wengi wao hawawezi jitetea. Sasa wazazi wao wanaona ni jambo ambalo hawawezi liongelea nje. So kuiongea nje ni kujaribu kufanya watoto hata kama walibakwa waweze kusaidiwa, wapatiwe counseling yenye itawasaidia kupona kutoka kwa kitu ambacho kiliwatendekea, na pia wanapata haki yao. Visa kama hivi vikienda kotini na viishe vizuri, hawa watoto huwa wanakuwa na furaha, ama hawa watu huwa wanakuwa na furaha ya kujua kwamba haki ilitendeka. Nimeona kesi zaidi ya 200 ambazo kesi hizo ni pamoja kesi za tohara ya wasichana na kesi za ubakaji kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Kesi karibu 10 wamepata kufungwa maisha, na kuna kesi ambazo wamefungwa kama miaka 30, wengine miaka 20, lakini kuna kesi ambazo huwa zinanitia huzuni. Watoto labda walifichwa na wazazi wao, hawakuonekana, kwa hivyo hawakuweza kuendelea kumaliza kesi. Askari ni rafiki zangu sana. Watu wa afya, wafanyikazi wenzangu huwa ni marafiki sana, na watu wa judiciary na koti huwa pia ni marafiki. So kuna wakati mwingine ukishika simu ukiangalia na uone ni askari, unajiuliza anataka kukupa kesi gani ama anataka kukuelezea usaidizi gani unatakikana. Kwa hivyo inakuwa changamoto sana kwako kama binafsi, kama hauwezi jaribu kujisaidia emotionally, sababu wewe mwenyewe kama hauwezi inakuwa ngumu. Sasa kuna wakati mwingine huwa inafika nasimamisha, naamua kwa wiki moja ama mwezi mzima nataka nijaribu sana nisijishughulishe sana na hizi kesi, sababu nataka kupona hata mimi. So kitu nafanya, haujipatii muda kuongea na ambao wameathirika, lakini unawasaidia kesi zao ziendelee. Kwa mapendeleo yangu, ningependa kukua kwa mahali ambapo ubakaji unaisha, watoto wanapatiwa nafasi kuwa watoto, tohara ya wasichana inaisha, watoto wanakubaliwa kufika miaka 18 wafanye uamuzi wao. So mipango yangu ni kwamba sitachoka, huwa nafanya maneno ya kuongea na community. So jamii ningependa kuelezea, mtu akibakwa katika pale nyumbani, watembelee zahanati yoyote, sababu kwa sasa mahali tumefikia, hospitali ni mahali muhimu sana ambao unaweza saidiwa uweze kupata justice mapema.